وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na yule aliyemnunua huko Misri alimwambia mkewe, mtengenezee makazi ya heshima huyu, huenda akatufaa au tukamfanya mwenetu. Na kama hivyo tulimweka Yusuf katika nchi ili tumfundishe kufasiri mambo. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kushinda katika jambo lake, lakini watu wengi hawajui.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Na alipofikilia utu uzima tulimpa hukumu na elimu. Na kama hivi tunawalipa wanaotenda mema.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na yule bibi wa nyumba aliyokuwamo Yusuf alimtamani kinyume cha nafsi yake, na akafunga milango. Akamwambia njoo. Yusuf akasema a'udhu billah, najikinga na Mwenyezi Mungu. Huyu bwana wangu kaniweka maskani mazuri, na hakika wenye kudhulumu hawatengenekewi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين.
Na hakika yule mwanamke alimtamani, na Yusuf angelimtamani lau kuwa hakuona ishara ya Mola wake mlezi. Hayo hivyo ni kwa ajili tumwepushe na uovu na uchafu. Hakika yeye alikuwa katika waja wetu waliosafishwa.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Na wote wawili wakakimbilia mlangoni, na mwanamke akairarua kanzu yake Yusuf kwa nyuma, na wakamkuta bwana wake mlangoni. Mwanamke akasema, hapana malipo ya mwenye kutaka kumfanyia maovu mkeo, isipokuwa kufungwa au kupewa adhabu chungu.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Yusuf akasema, yeye ndiye aliyenitaka bila ya mimi kumtaka. Na shahidi aliyekuwa katika jamaa za mwanamke alisema, ikiwa kanzu yake imechanwa mbele, basi mwanamke amesema kweli, naye Yusuf ni katika waongo.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Na ikiwa kanzu yake imechanwa nyuma, basi mwanamke amesema uongo, naye Yusuf ni katika wa kweli.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Basi yule bwana alipoona kanzu yake imechanwa kwa nyuma, alisema, hakika haya ni katika vitimbi vyenu wanawake. Bila shaka vitimbi vyenu ni vikuu.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Yusuf, wachilia mbali haya Na wewe mwanamke omba msamaha kwa dhambi zako. Kwa hakika wewe ni katika waliofanya makosa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Yule aliyemnunua kule Misri alimwambia mkewe, mfanyie wema huyu na umheshimu ili makao yake hapa nasi yawe mazuri. Huenda akatufaa au tukamfanya kuwa ni mwenetu. Kama yalivyokuwa makazi yake ni mazuri na ya heshima, basi kadhalika tulimjalia Yusufu katika nchi ya Misri cheo kingine kikubwa ili atekeleze uadilifu na mipango mizuri na ili tumfunze kufasiri mambo na ndoto, ajue yatakayokuwa kabla hajawa ili awe tayari kuyakabili. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kutimiza kila jambo litakalo, kabisa haemewi na kitu, lakini watu wengi hawajui siri ya hikma yake na undani wa mipango yake. Na Yusufu alipotimia ukomo wa nguvu zake, tukampa hukumu yenye kusibu na ilmu yenye kufaa. Na kama malipo haya tuliyompa yeye kwa wema wake, ndiyo tunavyowapa wote walio wema kwa vitendo vyao vyema. Na yule bibi aliyekuwa Yusufu anakaa nyumbani kwake, naye anamjua madaraka yake, alitaka kumghuri aache mwendo wake ulio safi. Akawa anajipitisha pitisha mbele yake kuonyesha uzuri wake na kujitamanisha kwake. Hata mwishowe akamfungia milango na akamwambia, njoo kwangu, nimejitoa kwako. Yusufu akasema, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu aniepushe na hiyo shari. Na vipi nifanye uchafu huo nawe na mumeo mheshimiwa ni bwana wangu aliyeniweka bora ya makamo. Hakika hawafuzu wanaowadhulumu watu kwa udanganyifu na khiana, wakajitia wenyewe katika maasi ya uzinzi. Na yule bibi aliyezimia aingiane naye, na nafsi ya Yusufu ilimvutia kwake, lau kuwa hakuiona nuru ya Mwenyezi Mungu ya haki imezagaa mbele ya macho yake. Basi hakufuata mvuto wa nafsi na akayashinda matamanio na akajizuilia maasi na khiana. Akathibiti juu ya usafi na kutakasika kwake. Ndiyo hivi tulivyomthibitisha Yusufu kwenye usafi na kutakasika, ili tumeepushie na uovu wa khiana na maasi ya uzinzi. Hakika yeye ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu walioitakasa dini yao kwa Mwenyezi Mungu. Yusufu akakimbia mlangoni kutaka kutoka, na yule bibi naye akapiga mbio amtangulie ili amzuie kutoka. Akaivuta kanzu yake kwa nyuma ili kumzuia, akaichana. Hapo akapambana na mume yule bibi mlangoni. Yule bibi akasema kumchongea Yusufu, hapana malipo ya mwenye kutaka kumfanya mkeo mambo mabaya ila atiwe gerezani au akutishwe adhabu chungu. Yusufu akasema kujitetea, ni yeye ndiye alinitaka na akajaribu kunihadaa, ikawa ni kusutana. Alikata hukumu mmojawapo katika jamaa zake mwenyewe yule mwanamke kwa kusema, ikiwa kanzu yake imechanwa mbele, basi huyu bibi kasema kweli katika madai yake na huyu kijana ni mwongo kwa aliyosema. Na ikiwa kanzu yake imechanwa nyuma, basi huyu mwanamke kasema uongo na kijana ni mkweli kwa aliyosema. Mume alipoona kuwa kanzu ya Yusufu imechanwa mgongoni, alimwambia mkewe, huku kumtuhumu kwako kijana kwa aliyotokea na hali yeye hana makosa, ni katika vitimbi vyenu enyi wanawake, hakika vitimbi vyenu ni vikuu mno. Ewe Yusufu, wachilia mbali mambo haya na wewe yafiche wala usiyaseme. Na wewe mwanamke, omba maghfira kwa dhambi yako, hapana shaka kuwa wewe ni katika wenye dhambi, wenye kuyakusudia makosa na kutenda maasi, na kuwasingizia wengine waasi wasiofanya.